Hivi kuna tofauti ya pointi moja kati ya Simba na Yanga. Unaona timu gani ina nafasi kubwa kwenda kuchukua ubingwa msimu huu? Timu yako ya Simba au Yanga?
Tukizungumza kisoka, mwenye pointi moja ni mpinzani wetu
Yanga.
Yanga, ambaye yeye ndio ameshikilia ile kombe, maana yake ni bingwa mtetezi. Lakini tukienda kwa mchezo unavyochezwa, ina maana kwamba mwenye asilimia kubwa kuchukua ile kombe ni Simba. Pamoja Yanga anaongoza pointi moja, na ndio maana Yanga anafosi sana mambo mengi yatumike njia ya panya. Lakini ukiangalia kwa mtizamo mwingine, Yanga ana nafasi, sio kwamba ana nafasi, kwa sababu tayari ana pointi moja. Leo hii kwenye dabi ya Kariakoo yeye akicheza anatafuta pointi moja, akitoa sare tu kwake ni faida, anachukua ubingwa. Lakini na ndio maana anaangalia sana kwamba ile jambo liishie, kwa sababu akiangalia yeye performance yake haiko sawa sasa hivi, ana kila sababu ya kuweza kutengeneza njia nyingine ili aweze kuchukua ubingwa. Lakini msimu huu nikiangalia kwa jicho la tatu, Yanga ana asilimia 49 ya kuchukua ubingwa, pamoja anaongoza pointi moja, lakini Simba ana asilimia 51 ya kuchukua lile kombe. Na kwa sababu tayari Simba shamalizana na Azam, tayari Simba shamalizana na Tabora, timu ambaye yeye anayewazia sasa hivi ni Singida Big Star, Black Stars. Lakini au Singida Black Stars kwa Simba wale hata wapewe ongo kiasi gani huwa wanapigwa tu. Kwa hiyo Yanga yeye ana kamari kubwa mno, ahakikishe kwamba mfunge Tabora na mfunge na Azam. Na Azam nafikiri anafahamika, Azam sio mnyonge. Kwa hiyo maana nasema kwamba Simba tumeshavuka kwenye level ya vigingi vyote. Tulipobaki sasa hivi sisi ni kushinda mechi zingine na kushinda mechi ya dabi tu basi. Kwa hiyo ili Yanga tuone kwamba yeye ana asilimia, tunaweza tukasema asilimia 50 kwa 50. Yanga mfunge Tabora na Yanga mfunge Azam. Akiwafunga watu hao wawili, ina maana kwamba batu la ubingwa kweli litakuwa ni batu kubwa sana. Mechi ya dabi ndipo taamua.
Na akikubali lakini sasa mechi ya dabi tayari wamegoma, lakini hata kama atakubali kucheza mechi ya dabi, Yanga wamewafunga nyie mara 4 mfululizo na hii ni mara 5 mnakutana. Unaona kama mnaweza kuchomoka kweli mbele ya Yanga?
Ni kufungwa mara nne sio sababu. Kufungwa mara nne sio sababu. Mara zingine tumefungwa ni kweli, mara zingine tumefungwa, kuna tumefungwa kihalali na tumefungwa sio kihalali. Umeona mechi mbili za msimu huu za Ngao ya Jamii pamoja na ligi. Sawa, makocha mawili, marefali wawili. Kuna refari Arajiga pamoja na yule nani Kayoka. Hao wote wamecheza hizo mechi mbili na wamefanya vibaya. Waliiangusha Simba. Na Simba alikuwa na kila sababu za mechi kufanyaje kushinda. Lakini kwa sababu walikuwa ndani ya mipango ya Yanga, wakalazimisha Yanga zishinde. Kwa hiyo wako sahihi kujivunia kusema wao wameshinda mara nne mfululizo, ni sawa. Ila watafakari mchezo ya msimu tulivyokutana ilikuwaje? Je, kwa nini wale marefali baada ya hizo mechi zile vibarua vyao vilikuwa ni vya hatihati?
Manake waamuzi walibeba Yanga.
Yes, inafahamika. Mechi ya kwanza Simba ya Ngao ya Jamii alitakiwa apatiwe penalti za kutosha, tena penalti tatu, lakini walinyimwa. Ni za wazi mpaka leo hii. Wewe ni mchambuzi, hata ukiziplay hapa, ukiplay mechi ukiangalia vitu ambavyo viko wazi. Lakini pia mechi ya pili hivyo hivyo, Arajiga watu wananyimwa penalti za wazi hivyo hivyo yani. Lakini kwa nini? Kwamba Simba tulikuwa tunatengeneza mashambulizi makubwa mno, lakini marefali walikuwa ndani ya upande wa Yanga, wakabeba Yanga Na Yanga leo hii wanasema ni wababe mara 4 mfululizo kumtufunga. Kwa hiyo ndio maana Simba sisi tuna kila sababu mechi hii ya mwisho ya msimu huu sisi kushinda, tuna kila sababu. Yaani hiyo afe punda afe bata. Na ndio maana kumbuka, kama kuna kauli ambayo mimi nilisema mwanzo katika marefari ambayo nawachukia nani? Ni Arajiga. Ni kwa sababu kwamba mechi zetu zote muhimu Arajiga akisema mpaka katikati, Simba hatujawahi kupata matokeo yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo maana yake kwamba kuna baadhi ya marefari wanatuhujumu Simba, wanaleta mapenzi yao na pia wanalesha na kile ambacho walichopewa sawa kwa ajili ya Simba kuiangamiza. Lakini safari hii maana tumesema kwamba iwe isiwe, ni dabi ambayo tutakayecheza lini, tayari tarehe ishaandaliwa. Tarehe ishaandaliwa. Kilichobaki tu lini itangazwe. Yaani hiyo kwamba Yanga wafahamu kwanza.
Sawa, mnaenda kucheza mechi yenu ya kimataifa na Al Masry. Hii unaonaje, mnachomoka kweli hapo? Maana Al Masry pia waliwatoa kwenye mashindano msimu wa mwaka juzi hapo.
Yaani kweli tuna kisasi naye. 2018 Al Masry alitutoa. Alitutoa kwa aggregate ya magoli. Sio kwamba alitufunga, hapana. Naye pia watu wanatakiwa wafahamu. Sio kwamba alitufunga. Tulitoka 2-2 nyumbani, tukaenda kwao tukatoka bila bila. Hiyo ikamfanya kwamba yeye avuke hatua kwenda nusu fainali. Kwa hiyo safari hii tunajua wapi tumekosea na wapi tunaenda kufanya. Lakini ukiangalia wachezaji wale wa Simba na wachezaji hawa ni vitu vili tofauti. Ukiangalia performance zao wale na hawa tofauti. Uwezo wao wa kutumia goli wale na hawa tofauti. Kwa hiyo hata namna uchezaji wa mechi ya ugenini na nyumbani iko tofauti. Ukiangalia msimu huu katika hatua ya makundi, mechi zilikuwa jumla mechi 6. 3 kwa 3. Tumecheza ugenini mechi 3, tumechukua pointi 4. Sio? Tumepoteza pointi 3 kama kwa 4. Kwa hiyo tumeshinda mechi moja, tumesare mechi moja, moja moja tumefungwa. Kwa hiyo maana yake nini? Za nyumbani zote tumeshinda. Maana yake Simba sasa hivi tuna Simba ya msimu huu, Simba ya kocha Fadlu na wachezaji akina Ahoua, akina Ngaliba Mpanzu, akina Christian Leon Ateba, akina Chasambi pamoja akina Mukwala, ni wachezaji ambao wanahitaji sana kutengeneza CV yao iwe kubwa na kubwa na dunia yafahamu. Kwa hiyo tuna kila sababu mechi hii kiukubwa tunaimalizia kule kule. Yaani mechi tunaimalizia kule kule, hatuimalizii huku nyumbani. Mechi tunaicheza tarehe 2 na niwahakikishie wana Simba na Watanzania wote, wale wote ambao wamekaa kwa ajili ya kuiombea mabaya Simba, naomba tu kwamba waanze kula nyama ili midomo yao isinuke. Maana najua wako wengi na wote mashabiki wa Yanga wanaiombea mabaya Simba. Niwaombe tu wachukue vinywaji wanywe, wachukue nyama watafune ili midomo isije kanuka. Simba tunamaliza mchezo kule kule. Tunawajua vizuri. Hata msimu ule tulikosa kufunga tu, lakini nakumbuka kuna goli, kuna mcheketu mmoja yule nani aitwa nani, alikosa yeye, yani yeye na goli, sio na kipa, yeye na goli, alafu dakika ya mwishoni kabisa alikuwa tu anasogeza tu, lakini akapiga mnazi, mpira unaanzishwa, mpira pale ukaisha. Kwa hiyo maana yake kwamba wale ni wa kawaida, na hata msimu ukiangalia mechi zao walivyocheza, wameingia robo finali kwa mechi ya mwisho kwa bahati yao. Unaona? Yaani wameingia kwa mechi ya mwisho, lakini bado hata katika performance ya ligi yao hawako vizuri. Kwa hiyo sisi Simba tuna kila sababu ya kuweza kuchukua point 3, na hiyo mechi tuhakikishie tunaichukua point 3, na maana msemo wetu ambao mpya wa Ahmed Ally amesema kwamba tunavuka, na tunavukia sio nyumbani, tunavuka kule kule nchini jiji lile la Al Masry. Yaani tunaenda kuvukia ndani ya jiji ya Al Masry pale pale.
Pale pale. Unawashauri nini mashabiki wa Simba kuhusu kuelekea kwenye hii mchezo kwa wale ambao walivunjika moyo?
Kwanza mwanasoka yote lazima kwamba awe mvumilivu.
Soka au mpira wa miguu ni mpira ambao kuna wakati mwingine unaleta matokeo usiyoyatarajia. Lakini pia lazima wajue kwamba kila msimu unapobadilika, wachezaji wanapobadilika, na pia wajue kabisa kwamba na pia panakuwa na safari mpya. Safari ya mwaka jana na safari ya mwaka huu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndio maana tumeona mashabiki wa Simba kabisa wajue, na ndio maana tumeona sisi mwaka huu tumefuzu kibabe. Maana yake nini? Kwamba Simba safari hii naye pia wanaenda kutupa raha mpya ambayo hatujawahi kuipata. Unajua Simba tunaishia robo finali. Robo finali takriban mara 5 huku na huku, klabu bingwa na shirikisho. Lakini sasa safari hii Simba Sports Club wanaenda kutupa faraja, na ninaamini tunavuka. Mashabiki wa Simba ni wape tu moyo, mashabiki wa Simba mtembee kifua mbele. Kila mwana Simba alipo apige kifua chake, aseme yeye ni mtu bora sana katika msimu huu, kwa sababu ndio klabu pekee ambayo imebaki Afrika Mashariki na Kati. Klabu hiyo pekee yake ambayo inawakilisha hizi nchi ambazo zimetuzunguka sisi Tanzania. Kwa hiyo naye pia tujivunie, tupige sana kwa kifua chetu, tuseme sisi hakuna kama sisi, na tuseme tunapiga kifua hakuna kama sisi, na sisi ndiyo tutakaweza kuwakilisha nchi hii. Kwa hiyo tunashinda, tunarudi nyumbani kwa kishindo, sio tunarudi kwa kinyonge, kwa sababu kule sisi tunachukua pointi 3. Zikishindikana tunachukua alama moja, tunarudi nyumbani hapa, tunashughulikia, tunamaliza.